Shughuli za utoaji huduma katika kaunti 20 nchini zitatatizika iwapo tishio la wafanyikazi wa kaunti hizo la kugoma kuanzia kesho litatimia. Wanadai kaunti hizo bado hazijalipwa mshahara na marupurupu ya mwezi jana. Enoch Sikolia anaarifu.
Licha ya tishio la wafanyikazi wa umma katika maeneo ya kaunti kugoma iwapo mishahara yao haitalipwa kufikia leo, kaunti 20 zimejitia hamnazo. Na sasa dalili ya mgomo imeshamiri. Miongoni mwa wafanyikazi hao ni madaktari na wauguzi, ishara kwamba matibabu hospitalini huenda yasikuwepo.
We did not know that they are this notorious. And they are not even discussing with the shop stewards on the floor, the branch officials. And they have been trying to reach them for the last 3-4 days. You know, these ones are those who think that they are above the law. I don't know, but we'll see.
Wafanyikazi katika kaunti za Murang'a, Laikipia, Isiolo, Marsabit, Kitui, Meru, Tharaka Nithi, Bungoma na Kisumu bado hawajapata habari zozote kuhusu ni lini watapata mishahara yao. Zingine ni kaunti za Taita Taveta, Kericho, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Nakuru, Baringo, Samburu, Embu, Homa Bay, Nyeri na Machakos.
Embu County is another case. We have very serious issues with this one. Eh? They are busy compiling a list of people to go to Rwanda management to benchmark. You haven't paid people. What are you going to benchmark? And we demand that they don't. We'll fight it.
Baadhi ya magavana wamesisitiza kwamba hawana pesa za kulipa wafanyikazi kutokana na mvutano uliopo kati ya bunge la seneti na lile la kitaifa kuhusu mswada wa mgao wa mapato. Aidha, runinga ya Citizen imebaini kwamba kutakuwepo na mkutano wa dharura baina ya maseneta, waziri wa fedha, msimamizi wa bajeti na baraza la magavana hapo kesho kujadili uwezekano wa serikali za kaunti kuruhusiwa kupata angalau nusu ya mgao wao wakati mjadala wa kutafuta suluhu unapoendelea. Enoch Sikolia, runinga ya Citizen, Nairobi.